Joto na vumbi ndiyo mandhari yanayokukaribisha katika kaunti hii ya Mandera. Licha ya kuwa asilimia kubwa ya kaunti hii imefahamika kwa ufugaji, baadhi ya wenyeji wanatumia ujuzi wao kuendeleza kilimo. Shamba hili la ekari 16 lina miti na mitunda ya aina tofauti, ikiwemo mipapai, miembe, ndimu na mipera.
Mko na 784 trees of citrus. Baobab mko na 1000 trees. Avas mko na 858 na mango iko 16.
Hamed Hassan ameendesha kilimo hiki kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa.
Ardhi iko, mchanga iko, maji iko. Kila mtu lazima atafute finance kidogo ya kuendesha kazi.
Mto wa Daua ulioko mpakani mwa Kenya na Ethiopia umewapa wakulima hawa afueni. Ni mto ambao huvuma kwa miezi 9 kabla ya kukauka kwa miezi 3. Hassan akitumia matangi kuhifadhi maji wakati huo. Kilimo cha matunda katika eneo hili kimemfaidi Hassan.
Najua baobab unategemea size. Hiyo big size ni kama 50 shillings each. Medium size ni kama 40 shillings, small size kama 30 shillings. Hiyo daily income ni kama 1500 shillings. Zingine citrus kama oranges ni each ni 330 shillings each.
Aidha, kilimo hiki kimevutia usimamizi wa kaunti ya Mandera.
We've done a lot of bush clearing. We've already managed to cover 8,630 hectares of farmland, whereby generally when we estimate the hectares of the farm in Mandera County, it's like 15,000. So the remaining, I think we are going to be done with it the next term.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.